Pastor, tutaenda na wewe kwa maana Pastor Peter hayuko, wewe ndiye tutaendelea na wewe hapa kwa hapa. Tutazungumza habari kwa nini sisi tumeitwa watu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninataka kuzungumza sana sana mambo ya Roho Mtakatifu na vipawa za Roho Mtakatifu. Na ni nani alisema tutapata hivi vipawa? Na tofauti yetu na watu wale wengine na dini ile ingine ni nini? Tofauti yetu ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akiondoka katika hii nyumba, tutakuwa dini ya kawaida. Bwana asifiwe. Na ndio sasa wote wale wanaingia katika ile nyumba na wanaamini ya kwamba Roho wa Bwana ndiye anaongoza katika hii nyumba, naye Roho wa Bwana ni lazima ahudumie. Kwa hivyo sisi nataka siku ya leo tujue hii roho tulitoa wapi na mwanzo wa roho ilikuwa nini. Bwana asifiwe. Mwanzo wa roho, hata kitabu cha Joel. Joel ndio alitangaza mambo ya kiroho. Hata Joel ni kitabu ya kale, si kitabu ya Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Joel ndiye alitabiri mambo ya Roho Mtakatifu. Akasema, ukisoma Joel 2 sijui ngapi, inasema ya kwamba na watu wetu, watu wasee, nitalete Roho wa Bwana nao wasee. Ni wapi sasa tusome kabla tuseme na mdomo? Kwa sababu si pale nataka kusoma, nataka ujue ya kwamba Joel ndiye alitabiri hiyo mambo. Ni wapi pastor? Joel 2, unajua ni kwa Joel 2 ama ni moja wa pili? Ni Joel 2 ama ni wa kwanza? Ni Joel wa 1 B. Bwana asifiwe. Unaona?
Yoeli 2 mstari wa 28. Hata ikakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Bwana asifiwe sana. Hapo ndio nilikuwa natafuta. Joel mwenyewe, Joel alikuwa katika kitabu ya kale, si ya leo. Akasema ya kwamba na nitamimia roho yangu. Na ni Mungu alisema kupitia Joel. Akasema nitamimia roho yangu. Wazee watakuwa wakiota ndoto, vijana watakuwa wakiona maono. Bwana asifiwe sana. Na tukasikia ya kwamba pengine ungesikia hiyo akinena, ungeweza shindwa ananena, anasema nini? Atamimia roho, wazee wataota ndoto. Hiyo ni kumaanisha nini? Lakini Mungu alikuwa anajua anatenda nini. Sasa ile muhimu sana ya siku ya leo, hiyo ilikuwa kupita kwa Joel. Enda Joel ya pili, Joel 2:18. Joel 2:18.
Inasema, hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake.
Bwana asifiwe. Ati hapo zamani Mungu kwa sababu ya vile aliona watu akawahurumia, kwa vile walikuwa wanang'eng'ana na mambo bila kujua. Tunasikia kwamba akawahurumia, akasemaje? Akasema atawapatia nini? Hebu soma hapo.
Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa.
Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu alinena. Akanena ya kwamba katika Kikuyu kinasema ya kwamba nikamurehera mugate na divei na maguta. Bwana asifiwe sana. Lakini nikitazama hapo, Mungu mwenyewe ndiye alisema wakati aliangalia watu wake akawahurumia, akasema na nyinyi nitaondoa hiyo aibu, nikimletea mkate, nilete divai na nilete mafuta, hamtakuwa mkiangamia tena. Na siku hiyo Aibu itatoka na nyinyi mtakula, mtatosheka na hiyo jambo. Ni wakati gani alikuwa ananena? Ni wakati wa leo. Hakuwa ananena. Tukiangalia mkate, nataka sasa tuingilie kwa ufunuo. Mkate na njia ingine kwa ufunuo ni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Yesu, Mungu alianza nitalete mkate. Ndio neno ndio lilianza hapa. Yesu ni neno. Bwana asifiwe. Yesu ndiye wakati wako anakuja, lakini Mungu akasema nitamletea mkate. Na tunasikia ya kwamba mkate ni neno la Bwana na Yesu ndiyo neno. Kwa hivyo neno akahudhuria. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alihudhuria, tena Yesu wakati alipokuwa hapa duniani, yeyote alikuwa anakubaliana na Yesu ni kama anapata divai. Ile huduma ya Yesu Kristo ndiyo divai. Bwana asifiwe. Hebu angalia wakati wa neno, wakati kulikuwa hakuna na Yesu atuletee divai, ilikuwa neno tupu. Sasa uangalie makanisa mengi wanaenda na hiyo neno tupu, kwa maana wanadharau neno ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiyo divai. Alikuja na divai, lakini watu habari zao, na ndio walikuwa wanapigana na Yesu, alikuwa wanaamini neno tu peke yake. Bwana asifiwe. Na dini zingine wanajua mambo ya neno, ukiwaambia mambo ya Yesu Kristo hawajui. Wanasema sisi tunajua Mungu ndiye yule mmoja, hakuna Yesu. Yesu ni kihea Maria. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hakusema nitalete mkate peke yake, alisema nitalete mkate na nitalete divai na tena nilete mafuta. Lakini hao walikuwa wanashika tu neno mkate peke yake. Ukila mkate, tuseme wakati ule mkate, si ukila mkate muomore ndokomero ni kioro. Bwana asifiwe. Mkate bila hata maji, mkate hata bila chai, kukula mkate kafu. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona watu wengine wanapatiana neno bila maji, mkate tu. Mkate utakusaidia nini wewe? Bwana asifiwe. Hata wahubiri wengi wanapatiana neno kafu bila maji. Kwa hivyo Mungu alikuwa ananifunulia akaniambia kwamba Mungu hakuwa akinena mambo ya mkate na divai na mafuta, alikuwa ananena wakati huu. Tukiwa watu wanakamilika kwa hiyo mambo matatu, tutakuwa watu hawatasumbuka tena na watu hawana aibu kwa Mungu. Hautaaibika hapa duniani na hata mbinguni. Ukiwa na mambo matatu hautaaibika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikaona wakati walikuwa na neno peke yake walikuwa na ugumu gumu. Na hata waleo watu wale wanakataana na mambo ya Yesu Kristo wanakuwa na ugumu, wanafanya mambo na sheria, si neema. Yesu ndiye alikuja na neema. Bwana asifiwe. Na ni neema ndiyo divai. Lakini Yesu hakusema, Mungu hakusema atakuja alete neno peke yake, alete mkate peke yake, atalete divai. Sasa kuna wengine, sasa wale wanajaribu sana, wanachukua neno na tena wanachukua divai. Kristo wanakubali Yesu, lakini hawakamiliki, hawana mafuta. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona ya kwamba wanasema yeyote, sisi tunaamini Yesu, tunaenda kanisa, tuko na neno na tuko na Yesu.
Aseme ya kwamba alitazama akaona ya kwamba na sisi hatuwezi bila Roho wa Bwana. Yesu akasema, na wakati nitatoka hapa duniani nitakuja tena, na sitakuja vile niko sasa, nitakuja nikiwa Emmanuel ndani ya binadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yoyote anaamini Emmanuel, wakati Yesu alienda, hiyo huduma ya divai iliisha. Sasa ile iko ni ile tunaamini ni hii ya mafuta, na mafuta ndiye Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mkate ukiwa hauna mafuta huwezi ukawa mkate mzuri. Na sasa mjue sisi sana sana watumishi wa Mungu, hata sisi watu wa Mungu tulikuwa uga, uga tu. Na hii uga ni lazima, hata kama uko dukani, ni lazima utengenezwe, uende kwa process ndio tukule mandazi ama tukule chapati. Bwana asifiwe. Sasa watu wengine walikatalia kwa uga, sisi tumeokoka, hiyo tu. Uga hata ukiwa wapi, hata ukiwa na rebeshwa namna gani, uwe kwa dukani, ni bure kwa sisi, haitusaidii. Tunasaidiwa na kile tunaona kinaweza saidia miili yetu, si uga. Tena uga, mwenye uga akianza kutengeneza process ya kuweka maji na kumodamoda, huwezi sema ati kwa sababu ina modamodo vile tunawekaka kwa meza tunakatakata, unaona sasa hii inawachana. Si kusema sasa hiyo ni mkate bado. Bwana asifiwe. Alafu tukuje tena tugaragarie hivi, ufatengenezwa hivi, na ndio sasa watu wanakataa. Wanasema haikoke honokio ni gĩkĩ. Hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wengine wanakaa kafu. Ni mkate ndio, lakini si mkate wa kukuliwa. Nioneka ni mugate, ni mukate. Ni wamĩrĩirie gũkandwo. Ulivumilia ukakandwo vizuri, lakini bado si mkate wa kukuliwa na mtu. Hey, shida ndio hii, rũgĩo ni wacha ikuje sasa na moto. Bwana asifiwe. Sasa rũgĩo na moto, na huyu mwenye kupiga hana haraka, anasema sasa natengeneza mkate na ndio iwe mzuri nikule. Kwa hivyo Mungu hana shida na kutengeneza kitu ya kukula, lakini wewe ukiona moto unaweka upande ya moto, ukasema hey, hiyo siwezi, ukatolewa. Sasa unaenda bila, unaiva pande moja, pande ingine hakuna. Bwana asifiwe. Sasa Wakristo wengine wanaenda wanachomeka pande hii, lakini pande hii hawajachomeka. Bwana asifiwe. Vumilia mpaka uwe mkate kama vile Mungu alisema nitawapatia mkate. Bwana asifiwe. Angalia sasa, unaenda bila, ni lazima upinduliwe, upinduliwe, alafu mwishowe uende na mafuta. Mkate bila mafuta si mkate. Naye Mkristo bila roho si Mkristo kamili. Bwana asifiwe. Na ndiposa sisi tunajiita watu wa kiroho, tunapenda roho. Kwa maana roho ndiyo mwisho. Neno linasema ya kwamba unaweza tukana neno, unaweza tukana Mungu, Mungu ndiyo neno. Unaweza tukana Yesu, lakini usitukane roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu roho ndiyo mwisho. Ukiwa unajuana na Yesu bado ni kama unawekwa mafuta pande moja, ngoja pande hii ingine, vumilia tu, utakamilika. Utakuwa Mkristo unapendeka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Nitalete ngano, nitalete mafuta. Kwa hivyo nilikuwa na ufunuo ya kujua kwamba ni wakati huu tuko. Hebu tusomee katika Luka 5:33. 5:33.
5 verse 33.
33.
Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa.
Bwana asifiwe. Hawa ni majaribu ya wanafunzi. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, ninamwambia alikuwa anapelekana na wanafunzi hapo kwa hapo. Lakini wanafunzi, Yesu hajakufa, wakati huo alikuwa tu uhai. Kwa hivyo kuna mambo haijakuwa ikamilike kwa sababu Yesu alikuwa uhai. Na akasema wakati nitaondoka ndio nitamletea msaidizi, naye ndiye Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati wanafunzi walikuwa na Yesu, walikuwa bado hawajapata mafuta, walikuwa mkate, wanakula mkate na divai sana, kwa sababu Yesu alikuwa. Lakini Wafarisayo walikuwa wanaamini mkate tu peke yao. Ndio walikuwa wakibishana na hawa Wakristo, ndio waue wanaharibu kazi la. Walikuwa wanasema ni kama vile sasa vita ya wale Waislamu wanapigana na Wakristo. Wanasema ya kwamba sisi Waislamu wanasema tunasaidia Mungu kwa hii mtu tunajiita kwa Yesu. Hiyo ndio Wafarisayo walikuwa wanaona Yesu wakasema anakuja kuharibu imani yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo